Aliyekuwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato TRA Harry Kitilya, Shose Sinare, Sioi Solomon, Bedason Shallanda na Alfred Misana wamekiri makosa na wametakiwa kulipa bilioni 1.5 kama fidia kwa kuisababishia hasara serikali na kila mmoja kulipa faini ya shilingi milioni 1 ya mahakama au kwenda jela miezi 6 kutokana na kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa ikiwakabili. Kesi hiyo ilianza siku ya jana majira ya saa 11 jioni na kuisha saa 2 usiku katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mashtakiwa yaliyokuwa akiwakabili ni 58 na yote yalifutwa na kubakiziwa shtaka moja tu la kuisababishia hasara serikali. Washtakiwa wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Machi 2013 na Septemba 2015 wakati wa mchakato wa mkopo wa dola za Marekani milioni 550 kwa serikali ya Tanzania kutoka benki ya Standard ya Uingereza. Aidha, wanadaiwa kula njama za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ili waweze kujinufaisha wenyewe na washirika wao. Katika upande wa utetezi uliosimamiwa na wakili Alex Mgongolwa na Jeremia Mtobesya. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Dennis Mtima. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.